Mwa watahiniwa 950,000 wanaofanya mtihani huo kama ilivyoratibiwa, huku mmoja wao akirejea gerezani humo baada ya kupata uhuru wake. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru amepata fursa adimu ya kuzungumza na afisa wa kitengo cha elimu na tunaungana naye kwa muktasari kutoka Naivasha, kaunti ya Nakuru. Willy Dennis, usukani kwako.
Naam, asante sana mwenzangu studioni zetu jijini Nairobi, Joash Onsare, mbashara kutoka gereza kuu la Naivasha hapa ambapo mtihani umeshaanza rasmi kote nchini, ikisadikika kwamba zaidi ya wanafunzi 950,000 watakuwa wakiukalia mtihani huu kwa kipindi huenda cha mwezi mmoja. Na bila shaka Joash Onsare, kukujuza tu, mimi pia ni mzazi ambaye mwanaye Winnie Njiru pia anafanya mtihani huu siku ya leo, na bila shaka ninafurahia kwa hili, na tungependa tu tujiweze kujiunga na afisa ambaye anasimamia kitengo cha masomo hapa ili atujuze tu kwa kifupi ni yapi ambaye anaendelea na mmejiandaa vipi na wanafunzi ni wangapi. Jitambulishe kwanza.
Karibu gereza la Naivasha
Wote wakianza mitihani yao hii leo rasmi kwa mtihani wa Kiingereza asubuhi ya leo. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa elimu kaunti ya Kisii David Chirchir,
wanafunzi ni wangapi? Wakati mwingine tunapata wanafunzi wanajisajili alafu wanaondoka.
Wanafunzi
Wanafunzi ni 19. Tunapowasajili na maombi ya Mwenyezi Mungu
wakiufanya katika kaunti ya Kisii, wawili kati yao wakiwa gerezani
nafasi ya kurejea gerezani kama raia wanaweza kufanya mtihani wao.
Naibu kamishna wa kaunti ya Kisii Mbunyi Maina amewarai wakuu wa vituo kuondoa
Bila shaka gerezani ni gerezani tu na kuna changamoto nyingi. Mnamudu vipi kuweza kuwatayarisha wanafunzi? Walimu mnatoa wapi? Yule mtazamaji pengine anajiuliza maswali mengi kuhusiana na hili.
Ni kweli changamoto ziko hapa gerezani,
mitihani hii imekamilika vyema pasi na tashwishi, haswa kuzima kamera za CCTV wakati mitihani ya kitaifa inaendelea. Hii hapa ni kauli yake akizungumza na waandishi wa habari asubuhi katika ufunguzi wa kontena ya mitihani
Kikuu cha MKU ambacho kinawasaidia wale wafungwa ambao pengine walikuwa professionals wanapewa wanaweza kuwa walimu
wote hizo vituo zote 41, na leo wanafanya mtihani wa Kiingereza alafu
hapa ndani ndio na pia sisi kama maofisa kuna wale ambao kama walimu
watafanya mtihani wa kemia, chemistry. Saizi tuko na mpangilio mzuri.
So, bila shaka kuna changamoto tu na tumekuwa sasa na mtaala mpya wa CBC. Pia mnafanya CBC hapa ama mna ni curriculum
wa mtihani?
CBC tumeweza kuianzisha. Kwanza hili ni gereza ambalo ni kama
pia sisi tutakuwa tunazunguka kila sehemu kuhakikisha kwamba tunaangalia Kila pande na kuangalia mtihani unafanywa namna gani.
tumeweza mtihani wetu wa CBC. CBC ipo Tunapambana nayo, tunapambana nayo ndio iweze kuingia na hii haya mazingira yetu ya gerezani.
Na unapotaja kuhusu mambo ya CBC, bila shaka mko na workshop nyingi tu hapa na mnatengeneza vitu vyenye haiba ya juu. Huenda mnaorodhesha CBC kwa workshop zenyu.
Tukiendelea kukujuza taarifa hizi za mtihani wa KCSE, hebu sasa tuungane
Kwa hiyo kujumuisha CBC katika hizi workshops zetu, lakini mwanafunzi anapomaliza pengine hadi grade 6 na anataka kuingia katika workshops, hiyo pia inawezekana kutumia uongozi wetu hapa gerezani.
Okay.
Ya.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Asante. Josh, umeasikia hapo kutoka kwa afisa wa kitengo hapo akiweza kuzungumzia kwa mapana na marefu kuhusu yanayoendelea hapa. Wanafunzi 19 wanaokalia mtihani huo kutoka gereza hili, na bila shaka tunatumai huenda wataweza kupokea gredi nzuri katika miaka ya nyuma, licha ya changamoto si haba. Tutakuwa tukivuka katika maeneo mengine mwendo wa saa 7 hivi kuwajuza watazamaji wetu ni yapi yanayoendelea kutoka eneo hili la Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru.
Nam, shukran sana Willy Dennis Njiru ukitujia mubashara kutoka eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, kutujuza maswala ya mtihani wa KCSE. Na kutoka hapa runinga ya TV47 na Cape Media kwa jumla, tunawatakia wanafunzi wote ambao wanaofanya mtihani wa KCSE kila laheri.
Tuangazie taarifa nyingine. Wakazi wa Kasangani, eneo bunge la Garsen katika kaunti